Coach, umerejea nyumbani. Kwanza unahisi vipi kurejea nyumbani ulipokuwa kama analyst, sasa unarejea kushikilia mikoba?
Yeah, of course, it's a good feeling to be back here, and I'm happy to be here to work on the project that the team is planning ahead. Yeah.
Yeah, umetokea Murang'a Seal ukija Shabana, namna msimu umekuwa ukiendeshwa, labda unazungumziaje sasa ujio wako kwa klabu ya Shabana na tutarajie kitu kutoka kwako?
Pardon, pardon.
Haya, tutarajie kitu kutoka kwako ukirejea Shabana?
Yeah, of course, as a coach, you have to be positive in everything you do. So I'm expecting a positive energy coming into Shabana FC.
Unaipata Shabana kwenye nafasi ya tano, lengo lako itakuwa sasa?
Lengo langu ni kuimake itoke kwa hiyo position iende position poa sana, like number 2, number 3, number 1. Yeah.
Coach, kila wakati umekuwa hapa wakati mwingine na ukiwa na Murang'a Seal, unarejea hapa sasa ndani ya Shabana. Kipi mara nyingi unapenda ndani ya Shabana? Gani unahisi kama unapenda zaidi?
Napenda sana the fans. The fans wanakuwaga very very wanakuwa the 12th month in regards to supporting the team. Yeah.
Ujumbe wako kwao ni upi?
Ujumbe wangu kwao ni they come out in large numbers to support the boys because we need them to push the boys to high heights.
Yeah, naweza sema maandalizi ya hii wiki yamekuwa maandalizi mzuri sana tangu tulianza mazoezi ya siku ya kwanza, na motisha yenye vijana walikuwa nayo na timu kwa jumla, tukitoka mechi ya Mozzart Cup ambao tulipata ushindi. Sasa hii tumerudi kwa ligi, tunacheza na wapinzani ambao tunajua mahali wako na mahali tuko, na tukiangalia hii mechi ni muhimu sana kwetu and tunaenda kuipatia kile chochote ambacho kinahitajika kesho, ili kuona kwamba tumepata ushindi, sababu ukiangalia na malengo yetu ya timu yenye ilikuwa nayo wakati season ilianza, kuna malengo ya timu mahali timu ilikuwa inataka kumaliza. So hii mechi ya kesho tunaichukulia na a lot of seriousness, na vijana wameprepare poa sana, morali iko juu kwa camp and najua kesho natumai tutapatia mashabiki furaha. Majeraha, okay, mchezaji kama umetaja Masai, jeraha lake lilikuwa hata season ikianza akajaribu kukuja kucome back kuangaliwa, but we want to give thanks to Oasis Hospital tangu wakuje na insurance yao ya, alienda pale akafanyiwa MRI na akapatiwa aweze kupumzika wiki 5. So sasa hii nadhani ako wiki ya pili, zimebaki wiki zingine 4 then atarudi. Kando na hapo hatuna majeraha yoyote, ni suspension tu moja ya yellow card 5 ya Awiko ambaye alijaza yellow card zake, but kwa hiyo nafasi bado tuna wachezaji wenye wana uwezo wa kuingia na kuvaa vile viatu na kufanya hiyo kazi siku ya kesho.
Kwa majina naitwa Steven Kiamamura, Organizing Secretary, Shabana Football Club. Nataka nipigie mashabiki wote ambayo siku ile tulikuwa napokea basi ule mnyama wetu siku hiyo ya Sunday, kila mtu alifurahi. Sasa nataka kuwasihi kesho, tafadhalini muje kwa wingi. Kesho tuna Homeboys ambao mnajua ni wapinzani wetu wa jadi. So they are wako namba 3 na sisi tuko namba 5. So what I need tomorrow, kesho mkujeni tafadhali kwa wingi Nairobi, Kenya mzima muje tu support timu yetu kesho huko. Mmeona maneno ya coach, coach ndio huyo amekuwa hapa, wachezaji ni wale wale, Mandeni wetu. Kwa hivyo tunamkaribisha, tumemkaribisha already. Kesho I want to talk about churches. Churches, tafadhalini. Kesho ukikuja 200 pale, hata kama ni nini imebomolewa number 1, mvua itakuwa kesho, weka. Lakini nataka kuongelea kwa mambo ya VVIP tafadhali. Kuna watu ambao wanatusumbua wakija kama wamelipa 200 ama 500 wanataka kukaa kwa VIP. Kesho tunataka kwa amani na heshima, wewe pale umekata, nenda hapo ukae, usupport timu yako. And we are tuli request game mbili hapa ya Homeboys na Kenya Police. Kwa hivyo hizi game zingine hazitakuwa hapa, zitakuwa nje pale, tutakuwa kama management. Itakuwa rahisi. President mimi alitusaidia basi, mbona unapotoka na announce. Kwa hivyo nawaomba kesho njooni game, kesho ni saa 8 sharp. Usingoje saa 8, njoo saa 4, kata risi yako, kaa pale, chukua soda yako moja mbili, tulia. Lakini kama umekata 200 unataka kuja kwa VVIP, hiyo ni makosa kubwa. So karibuni Mambia kwa game.
Kinyasi.
Akauona kwa mpira umevuka. Shabana wapo kwenye kilele cha furaha. Goli lake la tano msimu huu, Wycliffe Omondi Awiko.
Karibu sana coach, ni mechi ambayo kipindi cha pili umekuwa na mchezo mzuri cha kwamba hukuweza kupata goli. Zungumzia mechi ya leo kwa kijumla na vile ambavyo umeishuhudia.
Yeah, game imekuwa poa. Tumefail kuutilize our chances na opponents wetu wameget chance na wakascore na imechange dynamic ya game.
Kitu gani ambacho unahisi kuwa kocha hakikufanya kazi kwenye mechi hii, hususan umebadilisha safu yako ya kushambulia? Tumeona Joe Irungu Waithera ameenda nje, kisha Kaieri kumleta Kiplangat. Labda kitu gani ambacho ulikuwa unakiazimia ambacho hakikufanya kazi kwenye mechi?
Ukiangalia poa kulikuwa na distances in between kutoka kwa defense, midfield na striking, but mostly kutoka kwa midfield na striking. So Joe alikuwa anapata more support, then again alikuwa neutralized na the two tall defenders, so we had to bring in a new blood in terms of keep na ameweza kufanya ile kitu tulikuwa tunataka.
Kwa mashabiki wa Murang'a Seal ambao wamesafiri wakafika hapa, labda utawaambia nini kwenye mechi inayokuja?
Yeah, as a coach, we have to be positive in everything you do. So coming to the next match, for me, tutakuwa tunacheza home na I believe tuta go for something positive.
Karibu sana coach, kwanza kongole, ushindi wako wa kwanza kama mkufunzi wa Shabana. Hii inakupa nini, na labda zungumzia mechi ya leo, umeiona vipi kwa dakika zote 90?
Okay, kwanza kabisa ningependa kumrudishia Mungu shukrani kwa huu ushindi. Haijakuwa rahisi. Pili ningesema tulikuwa tumeprepare poa. Going to the Gor Mahia match, I think tactically kuna venye tulikuwa tumeprepare na tukaona mahali makosa ilikuwa, tukakuja tukarekebisha. So coming to this match na tulikuwa home, tulikuwa tunataka tupate early goals. Tulikuwa tunataka tupate early goals to kill game mapema first half. Hazikuja but tunashukuru tumepata ushindi na kwangu mimi hiyo ushindi ya 1-0 inanipa motisha, inapatia players wangu motisha, fans na management. Ninajua we will build from there and itakuwa sawa hapa mbele.
Pale pale coach, umezungumzia mashabiki, ndio mashabiki, mkicheza nyumbani kuna pressure, lakini pia hali ya uwanja haikuwa nzuri vile kutokana na vile ambavyo mvua imekuwa ikinyesha. Labda ujumbe wako kwa mashabiki ni upi, na pia zungumzia hali ya uwanja.
Ya hali ya uwanja nasema ni mvua na hatuwezi zuia kazi ya Mungu. Ni mvua zimekuwa mingi, lakini sasa tulikuwa tumekuja na plan, tulikuwa na plan A na plan B. Venye kumenyesha kuna areas zenye tulisema hatuwezi risk kucheza mpira, afadhali tujenge na tucheze na second ball, na I think we've done that na imetupatia matunda.
Mwisho kabisa, lengo lenyu kama timu na mechi ambazo zimesalia ni kumaliza labda nafasi gani? Labda umejipanga vipi kwenye mechi zimesalia?
Hizi mechi zimesalia, sisi tunataka tu kuwin game zetu. Sisi tuta concentrate tu na kuwin game zetu, hatutaangalia game za wengine. Sisi tunataka tu concentrate na kuwin game zetu. In as much tunamaliza tuna win game zetu, ninajua tutamaliza katika position bora.